Wanataka mkate tamaa. Niwaombeni kwa kitendo walichokifanya, kwa dhamira kwamba tukate tamaa, iwe ndiyo chachu ya kuongeza bidii maradufu. Ndio maana tunakumbushana, maana leo ni siku ya kusherehekea. Binafsi yangu mimi yaliyofanywa na CCM sishangai, kwa sababu nilikuwepo huko na nilikuwa nawaambia hakuna Alhaji Paka. Paka hata atoke Maka atakula panya tu. Mimi sishangai. Lakini ukistaajabu ya Firauni utayaona CCM, niliwaambia na tumeyaona. Mtu aliyemkamata mwizi wa kura ndiye anayepelekwa polisi. Mwizi wa kura anaachwa na kura zake akazitumbukize kwenye sanduku. Ndio maana kila siku tunawaambia ukistaajabu ya Firauni utayaona ya CCM. Ndugu zangu, nawakumbusha tu, maana mimi sishangai haya yaliyotendwa. Si mnakumbuka nilikuwepo kule na nilitoka kwa sababu niliona gari lile ni bovu, na huwezi kusukuma gari bovu ukiwa umekaa humo humo. Ndio maana nikateremka nikajiunga na Mwami ili tusukume hilo gari la CCM. Lakini kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa hatukuliona, tuliona polisi. Kwa hiyo ninawaombeni msikati tamaa, msikati tamaa. Sisi ni washindi, tumedhulumiwa. Lakini inashangaza sana, inaumiza sana. Mwizi anatuibia halafu anapita anapiga na ngoma. Mimi niwaombeni wana manispaa Kigoma Ujiji, CCM nilikuwa ninaambiwa wakati nikiwa CCM walikuwa wanasema wapinzani kwamba CCM haipo. Nilikuwa nabisha, nimejionea kwa macho hii misimu hii. Ni kweli hawapo, ndio maana hawawezi kuingia kwenye uchaguzi bila kuzima VAR. Lakini ndugu zangu polisi, mmerogwa na nani? Polisi mmerogwa na nani? Miongoni mwa kazi za polisi ni kulinda raia na mali zake. Kwa nini mnakubali kulinda CCM na kura zao? Tunataka jeshi la polisi, nendeni basi kwa mganga awatoe hayo mambo mlioweka. Mnasahau kazi yenu ya kulinda raia na mali zake, mnalinda CCM na kura zake. Ni aibu. Lakini polisi, nyinyi na sisi sote ni wafungwa, tuko gereza moja, kasoro selo. Nyie mko selo namba 9, sisi tuko selo namba 10. Mshahara wenu tu ni wa shida, hauungi mwezi kwa mwezi. Ndio maana mnafanya vitendo vya ovyo. Sisi tunawatetea. Sisi tunawatetea. Polisi wengine mshahara hautimizi mwezi, katikati tu yuko hoi anakopa. Tunawatetea, leo mnatufanyia madhila. Jirekebisheni. Baada ya kusema hayo, asante sana bwana.
Haya, kwa haraka haraka.